Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa tuna taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kibao kem kem. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako bila kuanza kupepesa kuzitafuta mahala pengine. Zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako. E bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako kwenye upande wa comment. E bana, unafahamu kuhusiana na Mwananchi, ubora wa Da Young African, mabingwa wa kihistoria kuelekea kumalizika kwa ligi kuu Tanzania bara, umeweza kushuhudia ubora wao hususan kwa wachezaji, namna tu ambavyo kikosi kimeweza kufanya maboresho makubwa sana. Hakuna usajili wote ambao umefanyika, ila ni wale wachezaji ambao walikuwepo, na kocha Nasreddine Nabi amekuja kufanya maboresho kwa kuweza kuongezea ujuzi. Unafahamu mtu kama Faisal Mtoto, Fei Toto alikuwa anacheza namba 8 na akaweza kumsogeza, sasa hivi anacheza namba 10. Amekuwa ni mchezaji mmoja hatari tishio pale Da Young African. Sasa maboresho ya kikosi, unafahamu kabisa shughuli ya kocha Nabi sasa hivi ameweza kutoa vile wanasema kwamba mizigo na akaweza kuongeza jitihada kwa kila mchezaji, na mpaka sasa hivi umeweza kushuhudia Da Young African mabingwa wa kihistoria mpaka wanaingia fainali ya kombe la FA na kuweza kumaliza kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara wakishika nafasi ya pili, na mchezo uliopita uliweza kushuhudia makubwa dhidi ya EF, uliweza kushuhudia ubora wao. Sasa unafahamu kupitia maboresho na tayari kabisa unazungumzia mabilionea, kwa hiyo pesa ipo ya usajili ya kutosha kabisa. Sasa unaambiwa kwamba tayari wameshakamilisha usajili ambao ulikuwa unawaniwa na vilabu vikubwa hapa Tanzania. Nazungumzia upande wa Simba, Azam na Da Young African kuhusiana na Dennis Kibu, mchezaji wa Tanzania huyu, raia wa Tanzania kabisa, lakini anachezea klabu ya Mbeya City. Sasa unaambiwa kwamba habari kutoka Da Young Africans zinasema kwamba kocha Nabi tayari amewaambia GSM, hapa nazungumzia waratibu wa usajili ambao wanafanya pale Da Young African, na kuambia kwamba Kibu Denis amekuwa ni moja kati ya wachezaji ambao anawaona ni nyota ambao watakuja kuisumbua Tanzania. Kwa hiyo akaweza kumuomba Galib Said Mohamed GSM ili kuweza kukamilisha usajili huo. Sasa unaambiwa kwamba amesema kwamba Kibu anaweza kufanya kazi kama zile ambazo anaweza kuzifanya Sapong, na amekuwa akizifanya katika michezo ambayo unaona ya Mbeya City na kuweza kuipatia matokeo. Na akasema kwamba Kibu anaweza kusaka mipira eneo lolote mbele na akatengeneza nafasi kwa wachezaji wengine kuweza kufunga, ambapo jambo hilo litafanya kina Yakuba, hapa nazungumzia kina Faisal Mtoto, kina Kisinda kuweza kucheza kwa uhuru na kuweza kufunga. Kwa hiyo unaona tu namna gani kocha Nabi pia ameweza kuelezea ubora wa Kibu Denis ambaye tayari ameshaweza kusaini kandarasi ya miaka miwili kuweza kuitumikia klabu ya Da Young African, na tayari unaambiwa kwamba unasubiri tu msimu uweze kukamilizika, hii mechi iliyobakia moja aweze kuingia ndani ya kambi ya Da Young African. Kauli ya Kibu Denis baada ya kuweza kudondosha karatasi pale za Da Young African na kuweza kutia saini, amesema kwamba amefurahi na imekuwa ni ndoto yake ya muda mrefu kuweza kucheza, sio kucheza ndani ya vilabu vikubwa, yani kucheza ndani ya Da Young African, na anasema kwamba ana imani atafanya makubwa sana kama aliweza kuyafanya msimu huu mpaka kuweza kuonekana kwa makocha watatu wakubwa kutoka sehemu sio Tanzania. Hapa nazungumzia George Lwandamina kutoka Azam kule ni raia wa kigeni. Didi Gomes da Rosa pia ameweza kuona ubora wake akakubali, na kocha Nabi pia ameweza kutoa naye pia mpaka akaweza kuwashawishi GSM kuweza kufikia hatua ya kuweza kumsaini Kibu Denis. Bwana, weka maoni Yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii. Wewe umeonaje usajili?